Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, wakimbizi Afrika Mashariki njia panda baada ya mgao wa chakula kupunguzwa zaidi. Huko nchini Kenya, shirika la kijamii la Kakoro lawa mkombozi wa elimu kwa watoto maskini katika eneo la mabanda la Korogocho. Na mashinani basi hii leo tunakwenda huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuangazia changamoto za kukabiliana na Ebola katikati ya janga la COVID-19. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumatano ya Agosti 26 mwaka 2020. Karibu basi kwenye uchambuzi wetu wa habari. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP linasema kwamba wakimbizi katika eneo la ukanda wa Afrika Mashariki wako hatarini kukumbwa na njaa na utapiamlo baada ya shirika hilo kulazimika kupunguza mgao wa chakula zaidi. Taarifa zaidi na Lois Wairimu.
Kwa mujibu wa taarifa ya WFP iliyotolewa leo mjini Nairobi, Kenya, changamoto za janga la corona au COVID-19 zimesababisha pesa zinazopewa shirika hilo kutoka kwa wahisani kupunguzwa. Tayari shirika hilo lilikuwa limeshalazimika kupunguza mgao wa chakula au fedha hadi asilimia 30 kwa wakimbizi zaidi ya milioni 2.7 nchini Ethiopia, Uganda, Kenya, Sudan Kusini na Djibouti. Na sasa WFP inalazimika kupunguza zaidi mgao inaotoa katika miezi ijayo endapo haitapokea kwa wakati fedha zaidi kutoka kwa wahisani. Akizungumzia changamoto hiyo, mkurugenzi wa WFP wa kanda ya Afrika Mashariki Michael Dunford amesema wakimbizi wako katika hatari kubwa ya kusambaa kwa janga la korona kwa sababu wanaishi katika mrundikano mkubwa makambini ambako pia hakuna huduma za kutosha za malazi, afya na fursa ya maji safi na usafi. Ameongeza kuwa wakimbizi wanakabiliwa na vyote gonjwa la COVID-19 na athari za kiuchumi na za kijamii za janga hilo, huku wanawake, watoto na wazee wakitaabika zaidi na kuwa katika hatihati ya kupata utapiamlo utakaowaongezea zahma. Dunford ameongeza kuwa wakati kilele cha ugonjwa huu bado hakijafikiwa Afrika Mashariki, hatuwezi kuwatelekeza watu ambao wamelazimika kukimbia na kukwama makambini. Wengine washapoteza fursa za kujipatia kipato kutokana na vikwazo vya COVID-19. Hivi sasa WFP inahitaji dola milioni 323 ili kusaidia mamilioni ya wakimbizi ukanda huo wa Afrika Mashariki kwa miezi 6 ijayo. Ombi likiwa ni asilimia 22 zaidi ya ilivyokuwa wakati kama huu mwaka jana.
Nchini Kenya, shirika la kijamii la Kakoro limekuwa mkombozi wa elimu kwa watoto masikini wanaoishi katika eneo la mabanda la Korogocho nchini Kenya. Taarifa zaidi basi tuungane naye Jason Nyakundi.
Shirika la Kakoro linapata ufadhili kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na linatumia njia zote ikiwemo mitandao na hata simu za mkononi kuhakikisha watoto hao maskini wanaendelea na elimu.
Kwa sababu ya corona na miss hadi kwenda shule, hadi kucheza pia ball. Siwezi cheza juu ya corona.
Huyo ni Diana Anyango, mkazi wa mtaa wa mabanda wa Korogocho na mmoja kati ya maelfu kwa maelfu ya wanafunzi nchini Kenya ambao sasa wanalazimika kusomea nyumbani kutokana na janga la COVID-19, jambo ambalo si rahisi.
Na vile corona ilianza, sasa tunasomeanga tu nyumbani, mama anaongea na teacher kwa WhatsApp, teacher anatumia papers, saa zingine anatumia hata textbooks, tunafanya, mama na mark.
Na changamoto sio kwa wanafunzi tu, hata wazazi. Beatrice Akinyi ni mama wa Diana.
Walifunga shule, nilikuwa na challenge juu nilikuwa nashindwa venye ndafanya.
Na kwa wazazi wengine kama Beatrice Kalia, mtihani ni mkubwa zaidi.
Mi siwezi afford smartphone, inabidi naomba jirani ananisaidia nayo, ndio naweza kujua leo watoto wanafanya subject gani ama ni gani imetumwa.
Na hapo ndipo shirika la kijamii la Kakoro linachukua nafasi kwa ufadhili wa UNICEF, linahakikisha watoto hawa wanaendelea na masomo na wasioweza kumudu kupata masomo mtandaoni wanawafikishia hadi nyumbani. Afisa mkuu wa operesheni ya Kakoro ni Mohamed Rashid.
As an institution that values education, Kakoro has been delivering remote learning for our children.
Kama taasisi ambayo inathamini elimu, Akakoro imekuwa ikitoa fursa za kusoma majumbani kwa watoto wetu.
Hali inayowapa watoto kama Diana matumaini ya kutimiza ndoto zao.
Nasoma nikikuwa mkubwa, nataka kuwa journalist.
UNICEF mbali na kufadhili mashirika kama Kakoro, inasaidia serikali ya Kenya kuhakikisha hakuna mtoto atakayesalia nyuma kielimu, kama anavyosema Constance Ndiri Koku Kodio, mtaalamu wa elimu wa UNICEF nchini Kenya.
With school expected to reopen in January 2021, UNICEF is providing support to government of Kenya to increase access to remote learning and to prepare school to better reopening.
Wakati shule zinatarajiwa kufunguliwa mwezi Januari mwaka wa 2021, UNICEF inatoa msaada kwa serikali ya Kenya ili kuongeza fursa ya watoto kusomea majumbani na kuziandaa vyema shule kwa ajili ya kufunguliwa.
Of Kenya to increase access to remote learning and to prepare school to better reopening.
Ameongeza kuwa UNICEF inaona itakuwa ni kwa faida ya mtoto kurejea shuleni, kwani kukaa nyumbani kwa muda mrefu kuna madhara mengi ikiwemo kuzidisha ukatili kwa watoto.
Na punde basi ni mashinani. Leo tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukutana na Dr. Michel Yao akizungumzia changamoto za kupambana na ugonjwa wa Ebola katika jimbo la Equateur katikati ya janga la COVID-19. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi, tukiendelea na uchambuzi wa habari zetu, nikikusii tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya uchambuzi zaidi wa habari zetu, hali kadhalika kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Tunasonga mbele. Nchini Tanzania, wasichana 28 wamenufaika na mafunzo ya upigaji picha yaliyotolewa na mpiga picha mashuhuri nchini humo Imani Nsamila akishirikiana na Ladies Joint Forum na Kikoi Innovative Media kwa lengo la kupunguza pengo la jinsia katika upigaji picha katika zama za sasa na teknolojia ya digitali. Tuungane basi na Ahmidi Olotu kutoka Dar es Salaam.
Ni mafunzo ambayo yamefanyika kwa siku 5, japokuwa maandalizi yake mazito yalichukua takriban mwaka mzima. Yamewaandaa wasichana hawa kinadharia na kivitendo, kuanzia upigaji picha wenyewe na mazingira au mfumo mzima wa biashara yenyewe. Rona Emmanuel Katuma ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi, anasema mafunzo haya si tu yatamsaidia katika masomo yake ya sayansi ya uchumi wa majengo, lakini pia kwake hii ni fursa ya kujiajiri.
Mafunzo haya yatanisaidia mimi kwa namna tofauti, kwa sababu kama tunavyoambiwa kwamba sasa hivi kujiajiri ndo mpango mzima, hamna ajira mtaani. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo mafunzo haya mimi yatanisaidia kuweza kujiajiri katika namna tofauti, na kwa sababu napenda pia kufanya documentaries kwa sababu ya safari na mazingira na mambo mbalimbali katika jamii, mafunzo haya yatanisaidia sana sana katika kazi hiyo.
Mwingine aliyenufaika na mafunzo haya yaliyofanyika jijini Dar es Salaam ni msichana mdogo Anna Mary Erasto ambaye amehitimu masomo yake kidato cha 6. Yeye anasema katika uandishi wake wa makala alikuwa analazimika kutumia picha za wengine, lakini sasa amegundua anaweza kutumia picha zake.
Kainsamila hapa alisema kwamba kuna ni kama website wanataka kuanzisha ambayo ina deal na mambo ya picha, yani una download a picture alafu una yani hivyo. Nikasema kumbe we can also, hata sisi wenyewe tunaweza tukafanya kitu kama cha namna hiyo, kwamba unatengeneza kama a website ambazo ina include picha zako zote, then badala ya kudownload picha kwa mtu mwingine, wewe mwenyewe kama mwenyewe unafanya hicho kitu, unatumia zile images, unaweza ukauza kwa watu, watu wanavyo download obvious na wewe unapata income.
Sala Ali yeye anasema alichokipata katika mafunzo ya upigaji picha ni kikubwa zaidi kuliko hata alivyofikiri awali.
Nilikuwa na mawazo madogo, lakini nikaenda kujaziliziwa zaidi ya nilikuwa tu labda najua ni tunafundishwa tu kamera ni nini, mpiga picha ni nani, lakini ndani ya mafunzo ilikuwa ni zaidi ya. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kama sasa hivi tunavyoenda katika masuala mazima kwamba tunataka tuweke usawa wa jinsia katika lengo la 5 lile. Kwa hiyo naona kabisa programu inawainua wanawake wapigaji picha. Kwa maana kwamba tunataka sasa tulingane sawa na wanaume ambao sasa hivi wanaume ni wengi, lakini programu inatulenga sisi wanawake. Kwa hiyo tuna cover katika malengo 17 ya dunia, ya malengo endelevu ya dunia, tuna cover namba 5. Nilipenda.
Na sasa basi ni mashinani, tunabisha hodi jimboni Equateur nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwake Dr. Michel Yao wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO akiangazia changamoto ya kupambana na Ebola katika zama za sasa za COVID-19.
The challenges that WHO is facing in responding to the Ebola outbreak in Equateur are related to the fact that it's spreading faster compared to the last outbreak, and we have also a wide geographic area.
Changamoto kubwa ambayo shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO linakumbana nayo katika kukabiliana na mlipuko wa Ebola Equator ni kwamba maambukizi haya yanasambaa kwa kasi sana ukilinganisha na mlipuko wa kwanza, na pia sasa hivi tuna eneo pana kijiografia.
The logistic challenge we are facing is that we need to accommodate our staff to have housing in some of the areas.
Changamoto kubwa ya kiufundi ni kwamba tunahitaji kuhakikisha wafanyakazi wetu wanapata makazi katika baadhi ya maeneo haya.
I mean, living camps where we don't have the mobile telephone and so we need to set up the SAT
Kambini tunapoishi, simu za rununu hazifanyi kazi, hivyo unahitaji kuweka satellite ili uweze kuwasiliana, na pia tunahitaji kuwa na magari, na hata wakati mwingine inalazimika tutumie mashua kwa sababu tunahitaji kuvuka mto kufikia baadhi ya maeneo.
communicate, also to have have
Na ili kuweza kufanya haya mambo yote tunahitaji msaada wa kifedha. Sasa hivi WHO imeweza kukusanya dola milioni 1.7 kutoka kwa kapu lake, na kama tunataka kuongeza zaidi kwa ajili ya mlipuko huu ambao maambukizi yake ni ya kasi sana, basi tutahitaji msaada zaidi.
Fast spread of the outbreak, we need more funding.
Shukrani sana Dr. Michelle Yao. Nami ndio natamatisha habari za UN kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya kupata habari na video na sauti, hali kadhalika na picha. Vile vile subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa jarida hili Habari za UN, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.